Yule mwanamke ni mangu.
Mimi
nimekuchana. Najua aliyekwambia hayo maneno.
Naenda kudhihirisha wanaume wangu uko wapi.
Tatizo ni Shenko.
Yule mwanamke anadanga mno.
Hivi wewe una akili gani?
Akombona mji wewe.
Kila sehemu yani mharibifu.
Ye mangu, mimi mwenyewe mangu najua.
Hivi ni mwanaume aina gani?
Wewe tena
unikome kama ulivyokoma maziwa ya mamako. Umenielewa eh?
Wewe na mmeo wote nyinyi vichwa vyenu maji.
Tumekutana ukubwani, tutaachana ukubwani.
Piga, tumeweza kupiga vichwa. Piga, shika, gagana chini. Ua, alafu ndio kwa serikali ipo.
Usifikiri mimi mama yako arofa akakuacha mwenyewe na rubaruba kaza kupatia tukamu za watu.
Nishanilisha humu ndani. Sijawahi. Nishakuomba hela ya kodi.
Kama ni kwako hata mimi ni kwangu.
Leo ni malaya.
Mimi bado nakupenda mamangu. Ni shetani tu amenipitia mitaa yangu.
Sasa hivi umebaki peke yako mwanangu. Ni maskini mwanangu.
Bonge la dume.
Sasa nikwambie, mtu yeyote atakayejaribu kukugusa hata mwili wako kwa kucha,
utakachomfanyia.
Mnataka sasa kuchokonoa shetani aliye ndani ya kichwa changu na mjua ubaya wangu uko wapi.
Gusa unate na ukinata ubanduki upo baba.
Na kwa mshiko mtoto asiroski.
Naona umependeza, unaenda wapi?
Mimi nipo kaka.
Sije kama umeanza tabia mbaya. Kwanza wewe shehe yuko wapi?
Alikuwepo huko nyuma, sasa sijui kaelekea wapi. Maana katoka muda mrefu sana.
Kwa ndani huko hayupo.
Hayupo.
Okay. Sawa.
Sawa.
Chakula nyumba?
Utakuta msosi hapo.
Pole, angalau tumekaribia kufika. Pole, utapona. Pole, unahisi maumivu sana? Pole, tushafika nyumbani.
Niki.
Kuna nini?
Mgongo wa nyoka huyu.
Umeona nyoka?
Waje. Huyu hapa kama pole pole. Sawa ndugu yangu, nadhani mdogo wako ushampata.
Umemkutia wapi?
Alikuwa anachota maji. Sasa mimi nimepita nimesikia kelele ndio maana nikaja nikamsaidia.
Poa ndugu yangu, nashukuru.
Poa.
Naam.
Ugua pole. Sawa, bye. Ah.
Nia. Njoo. Ona mwenzako kagonga na nyoka. Fanya hivi kwa sababu haraka haraka kuita ushere aje kufanya tiba. Sawa. Kazi pole pole.
Ah, Niki. Mwanangu umepotea. Wapi hiyo mwanangu?
Ah, naingia kwa mama mmoja hapa. Anipatie dawa hapo nimpelekee sisi kagonga na nyoka.
Dawa?
Eh, nyoka imemgonga afu sema nini? Kuna kitu mimi sitakipenda mzee.
Kipi hicho mwanangu?
Si Magamba.
Magamba atafanyaje tena?
Muda sisi kagonga na nyoka si ndo amemsaidia. Akamleta pale maskani mshikaji wangu. Afu sijakipenda kwa tabia yake nayoelewa mimi Magamba. Sipendi hata pale maskani asogee.
Usiwaze habari mwanangu. Mbona una mawazo ya karibu hivyo?
Hapana. Mimi mshikaji mimi namuelewa sana. Na sipendi asogee pale maskani mshikaji wangu.
Amemsaidia, naamini kamsaidia kwa uzuri. Usifikirie vingine.
Wasikia mzee? Tena umwambie leo mara ya mwisho kuja pale maskani mzee.
Basi poa.
Eh, wewe mfikishie taarifa mzee au sio? Haina noma.
Poa poa.
Haina noma. Mia.
Abe kaka.
Mzee bwana.
Katoka kuanzia asubuhi hajaniaga na kuelekea.
Semaje?
Katoka asubuhi hajaniaga.
Bwana maisha sio yumo ndani, si ndio?
Kaka.
Sijakwambia kwa nini?
Hamna kaka.
Sawa. Sio panga langu mimi.
Kaka tuna elimu kaka.
Nipe panga.
Kaka, kwani kuna nini?
Toka hapo. Nakuuliza unatoka wapi? Njoo hapa. Njoo hapa. Kia. Tokea hapa unatoka. Unajifanya unajua sana siku naongea na unaongea. Natoka na unatoka, si ndio hivyo? Nakuuliza unatoka wapi? Umekuwa bubu, si ndio hivyo? Wewe ni bubu? Nakuuliza ni bubu. Nakuuliza unatoka unatoka, si ndio hivyo? Leo nakupa onyo. Ukijaribu tena kutoa hizi mbaiga zako hizi. Shilei, labda mimi sio kaka. Nimeshakwambia. Ndani. Ndani.
Nilikuwa fanya nini? Dada, nilikuwa napanga panga vitu kwa ndani. Ah, sawa. He, dada, mbona leo uko sawa? Kuna shida gani?
Namfikiria sana Magamba mdogo wangu.
Rude, unasema tatizo nini?
Nampenda sana Magamba.
Hivi dada, una akili wewe?
Kwa hiyo unanitukana au unaniambia?
Sikutukani, ila nakwambia tena, kaka akija kusikia maneno kama hayo.
Hehe, angalia mdomo wako.
Dada.
Naomba utoke hapa. Toka! Magamba, nimekuja kukushukuru kwa kile ambacho ulinifanyia siku ile.
Ah, usijali kuhusu hilo kwa sababu ni jambo la kawaida kwa binadamu kutoa msaada. Ningekuacha vile isingependeza kama binadamu. Ndio maana nikakusaidia.
Ni wachache sana wenye roho kama yako.
Usijali. Vipi sasa hivi hali yako lakini?
Namshukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri.
Hata mimi naona kama unajitahidi kutembea Mungu anasaidia.
Nashukuru.
Basi sawa, jitahidi unatumia dawa eh.
Haya bana, asante. Lakini Magamba, unajua kwamba una moyo pekee sana.
Usijali bana kuhusu hilo. Jambo la kawaida sana hili.
Haufanani na wengine.
Ah, kawaida bana, kama nilivyokuambia wengine tumetokea kwenye maadili ya kidini. Basi sawa, kama nilivyokuambia mimi na haraka, ngoja niende. Jitahidi unatumia dawa.
Haya, nashukuru.
Sawa. Hakuna mwanamke mrembo kama wewe. Na wewe ndo mwanamke pekee uliokosha moyo wangu.
Kweli.
Ya, una vishawishi yani. Ukicheki sura, lips, unang'aa. Mimi nitakuwa naimba na kupenda mamangu. Wasije wanafiki wakakwambia kwangu wewe usepe, na maneno ya watu wakikwambia kwangu wewe uondoke. Nakupenda sana hata.
Dada. Nakwambia. Dada, nimemwona Magamba.
Magamba? Umemwona wapi?
Kule kwa siku ile ambako tulikuwa.
Kafanya nini?
Yaani amesimama na mdada mmoja hivi anaitwa Tani. Yule mdada yule unayemwonaga yule mwembamba mwembamba mwenye shobo yule. Wewe unasemaga wewe unampenda Magamba, unampenda Magamba kwa lipi labda? Kakuibia huyo. Wewe unasemaga unampenda Magamba au sio wewe? Mara oh nampenda Magamba sijui nini nini nikafanya nini. Oh.
Angalia huo mdomo wako.
Yaani ndio nimeshakwambia dada.
Angalia huo mdomo wako.
Kila kitu kiambia.
Haya bana, toka hapa. Toka!
Toka! Yaani mimi ukweli nishamaliza, nimeshakwambia kila kitu sasa. Usije kujilaumu wakati mwingine ukasema oh.
Yaani kuonyesha sasa leo. Subiri uone, unajifanya wewe ndio mkali.
Cheza twende.
Leo ndo utakubali show sasa.
Cheza.
Mwanangu unachezaje leo? Ngoja nikunyooshe sasa. Leo ndo mwezi forge leo. Yaani leo nakukomesha.
Acha mwanangu ile kama game. Kama mwanamke mzee.
Kila siku unakuja hivyo hivyo.
Wewe nenda bwana.
Muda kai.
Acha hizo wewe, wanacheki mbili za hapa. Wewe ndio nini wewe? Sasa sio Magamba katafuta kufunga wewe.
Tulia, dawa yako ni Magamba, bahati yako. Shukuru leo ulikuwa unachemka sasa unamkula hapa.
Awe tulia mwanangu chochote wewe.
Tulia sasa.
Sasa ni sasa wewe wana hizo hapa.
Kuwa mpole.
Ah wewe. Kwa nini nilegeti hizo hapa? Endelea sasa.
Mwanangu na mimi nimekuongea hii hapa.
Au si oni za hapa imekula.
Nilikuwa nakutega.
Ya juu chochote huyu. Hii hapa chete. Ah yeah, haikula.
Sure kwanza hapa bana.
Kula. Tulia, utaingia. Alijui huyu.
Unaenda wapi?
Nenda matembezi.
Au unaenda kwa Magamba?
Aka, mimi na shughuli zangu bana.
Alikuwa tuachane nayo. Sasa sikia, unajua ni aje? Mimi yani nakukubali ile mbaya. Yaani wewe utakuja kunivutia sana.
Hivyo una matatizo gani?
Kwa nini unauliza hivyo? Tuachane na hayo, mimi nakuelewa. Sema tu ni aje, mimi nashinda tu kwambia. Yaani mimi nishakupenda tu.
Makubwa. Baba, mimi na mtu wangu.
Magamba. Okay basi poa, nimeshajua nitachokufanya.
Sasa utafanya nini?
Zere mpaka nikufunge. Tafuta Magamba yupo.
Yeah. Wewe
Wewe ngoja nile. Sasa twende.
tulia wewe.
Ah? Mama Magamba na ngata pata yupo mwanangu.
Unanichezea foji?
Sio 40 sasa twende wewe.
Unanichezea foji? Tulia nitakudaka.
Sio kudoka zingine za hii. Magamba kusaidia chochote hapo wewe.
Ila Magamba bado, Magamba ni so. Magamba kwa sheria nini?
Basi wewe nikupeleke. Mmemtafuta mtu wa kumuongelea, mmemwona Magamba ndio kuongelea.
Wewe bana usicheleweshe bana wewe naye.
Wewe vipi wewe naye?
Ngoja nikumalize kisa kufunika hapa ndio tuongee.
Kama kazi imekosa acha tembea.
Sikilizeni, yule Magamba ni mtu ambaye mmemuongelea kwa kumsaidia.
Pambana hali yako.
Yule ni rafiki yetu sisi. Sio kutaka kuanza kuongea mambo ambayo hata hayana maana.
Kwani ndugu yako?
Baadaye muongelee, aache kusumbua watoto wa watu mtaani, mnaanza kuongea tu awasaidia. Atawasaidia nini yule Magamba?
Wewe ndiye pita zako msituharibie mudi hapa.
Haya, endeleeni, komaeni. Mimi nawaeleza tumsaidie, ni rafiki yetu yule.
Kamsaidie mwenyewe. Sio sisi. Wewe tuendelee mzee game. Ndio maana mambo ya ajabu.
Hivi unadhani kwamba Magamba anakupenda?
Ndio maana gani?
Kama angekuwa anakupenda, nisingemkuta amekaa na Taniki. Ni hivyo hivyo tu nimekwambia.
We Zai, niite dadako.
Na nani?
Magamba ni nani yako? Nakuuliza, si unitumbulie macho. Magamba? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke. Aka sipendi kuingiliwa kwenye mapenzi yangu. Umenisikia?
Kwani Magamba ndani yako?
Ah, unataka kujua mimi na Magamba na mahusiano gani? Sasa kama unataka kujua mimi na yeye na mahusiano gani? Kama unataka kujua mimi ni nani, endelea kutoka naye, utanijua. Mshenzi mkubwa wewe.
Oh, shemeji, karibu. Safi. Za nyumbani. Karibu karibu karibu. Safi, kwema. Ah, karibu karibu.
Nilikuwa namuulizia kakako.
Kaka alikuwepo hapa sasa. Sijui ametoka.
Ah, Shirei.
Kumbe yumo ndani.
Mambo.
Safi vipi?
Karibu ndani.
Amna, nilikuwa nataka niongee nawe kidogo.
Unamwongezea mimi? Sawa.
Hai. Haina shida, haina shida.
Umenivutia leo. Niambie.
Muda mrefu sasa umepita. Na mimi nimevumilia, nimeshindwa. Wewe tu nikwambie ukweli. Namba kweli kabisa mimi nakupenda.
Lakini Shirei.
Lakini nini Magamba?
Kumbuka Shirei wewe ni kama mdogo wangu.
Mimi mdogo wako nimetoka naye tumbo moja.
Sasa mimi nikitoka na wewe Niki atanifikiriaje mimi?
Mimi mbaya Niki Magamba hayanihusu.
Niki yule ni rafiki yangu, afu isitoshe wewe ni mdogo wangu.
Sasa nifanyeje?
Mimi sitaki kukudanganya. Kweli mimi sikupendi. Na siko tayari kuwa na wewe.
Kwani Magamba mimi sifai kupendwa?
Unafaa sana. Kikweli siwezi kuwa na wewe.
Magamba. Magamba hata mara moja tu basi. Nakuomba.
Shirei, laiti kama ungelijua moyo wangu hauna nafasi yako, ungekaa mbali na mimi. Sawa.
Kwa umekubali? Kweli?
Lakini kwa kuwa umehitaji. Sawa.
Kwa umefurahi? Nisha uone kwa umenuna.
Sina hiana na wewe. Sawa sawa.
Sema umenuna.
Hamna, sijanuna.
Kweli?
Sijali.
Okay, nafurahi.
Sawa.
Asante.
Hayo, utawasalimia nyumbani.
Haya, bye. Mwambie Shamu nimeenda.
Sawa.
Magamba, kuna habari ninazosikia na zinaendelea kusambaa mtaani. Sijui hizi habari ni za kweli.
Habari gani?
Nasikia kuna unatoka na Shirei.
Shirei?
Ewe.
Wewe habari umezipata wapi?
Unajua Magamba, kama unampenda Shirei ni bora ukaenda nyumbani kwao ukajitambulisha na wakakujua.
Nienda wapi?
Kwao Shirei.
Yaani mimi niache kufanya shughuli zangu za muhimu nitoe miguu yangu hapa eti naenda kwa Shirei? Sahau katika akili yako, yani hicho ni kitu ambacho hakitawezekana hata siku na hiyo na moja. Nasikiza nikwambie. Yaani Biso, kama umetoka huko utokako umekuja kwangu kufanya mambo ya kijinga jinga, unanisimamisha hapa, najua unanieleza mambo ya maana yenye msingi, unanieleza mambo ya Shirei. Wewe kama unampenda Shirei umpende kivyako. Na Shirei yule mtoto mimi simpende na niforce tu.
Nisikize Magamba. Hapa duniani usije kujaribu kuchezea hisia za mtu.
Ah, kwa hiyo ndio unajua umuhimu na uchungu wa hisia za mtu. Kama unajua umuhimu na uchungu wa hisia, mpende wewe basi. Mimi simpendi, nimeshasema simpendi. Na hizo story ambazo unazieneza wewe, ipo siku utanijua mimi ndo Magamba. Nishakwambia utanijua mimi ni Magamba, mpumbavu mmoja wewe. Na siku nyingine usije ukome, usije kunisimamisha hapo na ujinga wako kaa huo.
Magamba,
Magamba, Magamba, Magamba, unanitaka, unanitaka. Magamba nini sasa? Unaweza ujinga una kitu umeukalia. Pumbavu. Ha?
Shule mdogo wangu. Unajua tangu baba na mama wamefariki, iliachiwa nyinyi wadogo zangu ndio tunze kwa malezi bora. Lakini mdogo wangu anashangaa kila siku anakataza vitu, wewe unazidi kumzuia. Kama ni wanaume ama mwanaume amekupenda, sisi nyumbani tukajitambulisha tu akuoe, sio kukuchezea. Ndugu wangu anatembea na mtu kama Magamba.
Kaka, stori za Magamba tusiache. Hebu tuongee stori ambazo zinatuhusu sisi.
Nisikilize. Naongea kama kaka. Sawa. Magamba mimi namfahamu. Unanielewa? Isitoshe na mtu mwingine.
Nayafahamu haya yote.
Kumbe anafanya dharau.
Nampenda.
Sikiliza, siku tayari Magamba rafiki yangu akuchezea hata siku hii.
Kwani usiruhusu Magamba nioe? Kwani Magamba ana tatizo gani?
Magamba ni muuni tu anakuchezea. Kuwa na akili kichwani mdogo wangu, mbona unafanya hivyo?
Sasa kaka, mimi nampenda.
Kwa hiyo ndo umemchagua Magamba awe mume wako ama akuchezee.
Kwa hiyo cha kufanya ruhusu Magamba nioe. Hilo tu.
Sasa nisikilize mdogo wangu, sawa? Naongea kama kaka. Unanisikia? Kama umekataa kunisikiliza mimi kaka yako, basi mimi nakwambia hivi. Chochote kile kitokea, kiwe kibaya, kiwe kizuri, uwe hai uwe umekufa, sitakuhusia kwa jambo lolote lile, sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa, nimeshakuelewa.
Sawa. Fanya kiburi sasa.
Ukitaka nikusamee, naomba uniambie ukweli.
Sasa ni ukweli gani mimi nitakueleza tofauti na huo? Taniki, mimi naomba unisikize. Mimi Shilei simpendi hata kidogo. Mimi nakupenda wewe. Na unadhani kabisa unajua hapa mtaani hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Sasa mimi naanzaje kumpenda yule? Mimi naomba tu nielewe, sawa? Mimi nakupenda wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Kweli eh? Sasa siku nyingine sio paniki paniki hivyo bana. Unauliza kwanza, sawa? Haya, unaelekea wapi?
Naelekea kwa
Basi sawa, mimi ningekusindikiza ila ngoja na mimi nifike hapa pamoja kwa mambo ya kufanya. Haya, enda tunaangalia. Haya, I love you. Haya. Sawa. Nikusindikize sasa. Nakupenda. Sawa, kweli. Nadhani nishatimiza kile ulichokuwa unakihitaji. Na nafikiria kwa sasa hivi moyo wako usharidhika. Kwa sababu nimefanya kile ulichokuwa unakitaka. Kwa hiyo nisingependa tena kuona mchezo huu unaendelea.
Unasemaje wewe?
Namaanisha kwamba sipendi kuona tena unakanyaga nyumbani kwetu.
Kwa unamaanisha?
Mimi nawe ndo basi.
Unataka kuniambia ndio umeniacha au?
Kwani mimi nawe tulikuwa wapenzi? Eh? Mimi nawe sio wapenzi. Sasa nisikize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwetu.
Magamba, sikiza nikwambie. Magamba, mimi nakupenda.
Nisikize nini Shilei, nisikilize. Sasa unanipenda mimi sikupendi.
Kwa hiyo unataka kuniambia tunaachana? Sikuelewi.
Kwa mimi nawe tulikuwa wapenzi au kuna maagano yote tuliweka kuhusiana na swala hili?
Ungelijua hivyo hungetoka na mimi.
Singetoka na wewe. Ulihitaji mara moja na mara moja ishatimia. Sasa nachokwambia, nyumbani kwetu upakome na usije kupakanyaga tena, na hii story ishie hapa hapa.
Umeandaa chakula? Nini ambacho hakuna ndani?
Waniki!
Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe.
Senesi mwakire mutsuzeha sana nena finira chechemekwe.